Mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema vikosi vya serikali na washirika wao wanaopigana katika eneo la mashariki ya nchi hiyo bado wana udhibiti wa baadhi ya maeneo huko Goma licha ya kuingia kwa M23 jijini siku ya Jumatatu. Rais Felix Tshisekedi alifanya mkutano na viongozi wa taasisi kadhaa za serikali mwishoni mwa Jumatatu ili kutathmini hali ilivyo huko Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini ambao kikundi cha M23 kinadai kuwa kimeuteka. Sasa wanajeshi wetu na wazalendo wanaendelea kushikilia maeneo fulani jijini, alisema Vital Kamerhe ambaye ni msemaji wa bunge la kitaifa la DRC baada ya mkutano na rais. Serikali ya Kongo ilisema wanajeshi walifanya mashambulizi ya kujilinda, kushinikiza waasi kurejea nyuma, ambayo bado inasisitiza kuwa waliungwa mkono na vikosi vya Rwanda. Ndani ya DRC, shutuma dhidi ya mashambulizi ya M23 huko Goma zimeongezeka. Chama vikundi tofauti vya siasa za kiraia viliwasihi watu wote nchini humo kuweza kutofika katika mji huo leo, wakati kiongozi wa upinzani Martin Fayulu akitaka wananchi pia kuandamana siku ya Jumamosi kukemea vitendo vya M23. Kupitia mazungumzo ya simu hapo awali, waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio yeye pia aliweza kusema ya kwamba alilaani mashambulizi katika mji wa Goma yanayotekelezwa na M23 yenye kuungwa mkono na Rwanda, lakini pia kuthibitisha kuwa Marekani inaheshimu uhuru wa DRC, kulingana na taarifa kutoka kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ambaye ni Tammy Bruce. Kikao cha pili cha Baraza la Usalama la UN pia juu ya hali ya mashariki mwa DRC kinafanyika leo pamoja na mkutano tofauti wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Sasa hizi ni taarifa ambazo zimetokea pale DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, juu ya hawa ambao ni waasi wa M23, lakini kinachoonekana pia hapa ni kwamba wanaungwa mkono na Rwanda. Sasa nini kinaenda kutokea baada ya mazungumzo ama baada ya kikao cha leo? Endelea kufuatilia Dream TV, lakini kumbuka kusubscribe na kutuandikia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuandika maoni ili tuendelee kukuhabarisha zaidi wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kama Dream TV. Instagram, TikTok pamoja na X tunatumia Dream TV TZ. Mimi naitwa Manoni, mpaka wasaa mwingine tutakutana kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mambo mengi ambayo yanaendelea duniani, au vipi?